Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi wangu msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi kingine tena. Mimi ninaitwa Mchungaji Joel Emmanuel Jembe la Yesu Kristo. Ninapatikana kanisa la EAGT Migera, kona ya Baraka, Bukoba Manispaa. Niko hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Ninaposema karibu kwenye kipindi kingine tena, maana yake vipindi vipo vilivyotangulia, na bila shaka umekuwa msikilizaji mzuri wa 98.5. Kwa hiyo nipe nafasi, nipe muda wako nizungumze na wewe juu ya mambo yafuatayo. Somo linasema baadhi ya faida zinazotokea baada ya mtu kuokoka. Kwanza, nini maana ya kuokoka? Nataka nikueleze baadhi ya faida zinazotokea baada ya mtu kuokoka. Kwanza, nini maana ya kuokoka? Kuokoka ni kuepuka, kwenye Kiswahili fasaha ambacho wanakiita Kiswahili kizuri sanifu, na ukisoma vizuri ukafuatilia kwenye kamusi ya Kiswahili utagundua haya. Kuokoka ni kuepuka kwa bahati. Kiswahili cha kibibilia ni kuepuka kwa neema, kufanya au kupatwa na jambo. Umeokoka, unaepuka. Kiswahili fasaha wanasema kwa bahati, lakini Kiswahili cha kibibilia ni kwa neema, kwa sababu kwa neema ni neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Hukustahili kuitwa mtumishi wa Mungu, lakini unaitwa mtumishi wa Mungu. Ulistahili kuitwa malaya, jambazi, muongo, mwizi, mchawi na kadhalika, lakini kwa sababu ya neema wewe unaitwa mchungaji, unaitwa mwinjilisti, unaitwa unaitwa mwimbaji, unaitwa mtumishi wa Mungu. Hiyo ni neema, wala si wewe. Kwa hiyo kuokoka ni kuepuka kwa bahati au kwa neema kufanya au kupatwa na jambo. Sasa kuokoka kwa mujibu wa Biblia, tumeiepuka jehanamu, tumeepuka matatizo, tumeepuka kurogwa, tumeepuka na kadhalika na kadhalika, tumeepuka moto wa milele kwa neema ya Bwana Yesu. Lakini tafsiri nyingine ya kuokoka ni kujiondoa katika hatari za kiroho. Kujiondoa katika hatari za kiroho. Sasa hii ninaposema kujiondoa katika hatari za kiroho, maana yake unachukua maamuzi wewe, unaondoka mwenyewe kwa hiari, unajiondoa katika hatari za kiroho, unaenda mahali salama. Hatari za kiroho ni pamoja na kutupwa jehanamu, ni pamoja na kufa ukakamatwa na mauti milele. Lakini mwisho, kuokoka ni kujisalimisha kwa Mungu. Unasalimu amri kwamba siwezi, sina ujanja, nahitaji msaada wa Mungu kwa kila nisemalo na kila nitendalo na maisha yangu kwa ujumla. Mungu uwe controller. Sasa hiyo ni kuokoka, kwa sababu kujisalimisha kwa Mungu huwezi kujisalimisha bila kupitia kwa Kristo. Umkiri Yesu Kristo na kukubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uungame dhambi zako, na baada ya kuziungama usizitende tena. Hiyo ndio toba ya kweli. Kwa hiyo hiyo ndio kuokoka. Na kimsingi ziko faida nyingi zitokanazo na kuokoka, ila mimi kwa leo nitakueleza baadhi katika hizo nyingi. Moja, faida ya kwanza kabisa, mtu huyo aliyeokoka, faida ya kwanza, anasamehewa dhambi zake na maovu yake yote na kuponywa magonjwa yake yote. Anasamehewa dhambi zake zote Na kuponywa kabisa magonjwa yake yote. Ndivyo Biblia inavyosema katika kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa kwanza, mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Zaburi ya 103 mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Hii ni faida ya kwanza. Unapookoka unasamehewa dhambi. Toka siku umetubu dhambi na kuamua kutokuzitenda tena, jambo la kwanza, si mwenye dhambi tena. Hata kama kulikuwa na rafiki zako unafanya nao dhambi, unapookoka dhambi toka siku hiyo zinasamehewa, na magonjwa ambayo yalikuwa yamekaa kwenye maisha yako kwa sababu ya hizo dhambi, dhambi zikiondoka zinaondoka na magonjwa, unaponywa kabisa. Kwa hiyo kuishi bila kuokoka, unaishi kwenye eneo la magonjwa, lakini unakuwa mwenye dhambi, unayeishi kwenye hatari ya kutupwa jehanamu wakati wowote. Namba mbili, faida ya pili, mtu huyo anahamishwa kutoka ufalme au utawala wa shetani na anakuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Mtu aliyeokoka, faida ya pili anayoipata, anahamishwa au unahamishwa kutoka kwenye ufalme au utawala wa shetani na unaingizwa kwenye utawala wa Kristo Yesu, utawala wa Mungu, sawa na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumehamishwa. Tunapookoka tunahamishwa, tunaishi kwenye utawala mpya. Na kama unaishi kwenye utawala mpya, kawaida mtu aliyehama huwa anaanza kuiga na kutembea na kufanya tabia, mienendo na tabia zile za kule alikohamia. Huwezi ukahama kutoka Tanzania, Tanzania unazungumza Kiswahili, alafu wewe ukahama ukahamia Uingereza, ukaenda Uingereza ukaendelea kusalimia watu habari za asubuhi, za mchana na za jioni. Hawakuelewi, wanahitaji good morning, wanahitaji good afternoon, wanahitaji uwasalimie kwa lugha yao, kwa sababu ndiko ulikohamia. Kwa hiyo kuna namna ya maisha ya ulikohamia. Kuokoka tunahamishwa. Tunapohamishwa, wale waliokuwa wamekuchukua kama mateka wanakosa mtumwa. Bwana alipokwenda kuwaokoa watu wa Misri, wa Israeli waliokuwa wametekwa Misri, alichokifanya aliwahamisha kutoka Misri akawapeleka nchi ya ahadi. Ndicho Mungu anachokifanya kwa mtu anayeokoka leo. Hauwi mtumwa wa dhambi tena. Mashetani na hizo dhambi zinazokushinda ni kwa sababu haujahamishwa. Ndiyo maana unaenda unasali, lakini unarudi unatenda dhambi. Unasali na uovu unaendelea. Unasali unarudi na simu yako imejaa message za mawala, za ngono, za kutongozana, za uovu. Simu yako haijaokoka, imekaa kichakani, imekaa ovyo ovyo. Mnagombania simu na mke wako, japo wote ni wanadini, tatizo liko wapi? Mnagombania simu na mumeo, japo wote mnasali, tatizo liko wapi? Hujaokoka, hujahamishwa. Namba tatu, mtu huyo anapookoka, faida ya tatu, anafanyika kuwa mtu wa Mungu. Sore, sio mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu. Nazungumza mtoto wa Mungu, ndicho nilichokuwa nataka kumaanisha kwenye faida ya tatu. Mtu anapookoka anafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa, mstari wa 13, si kwa damu na wala kwa mwili, lakini wamezaliwa kwa Roho.
Na katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4, Biblia inasema hivi, mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena baada ya kuokoka sasa. Wewe si mtumwa tena baada ya kuokoka sasa, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Tunarithi baraka kwa Mungu, tunarithi mafanikio kwa Mungu, tutaishi kwa Mungu, tutarithi uzima wa milele, kwa sababu mtoto huwa anarithi mali za baba yake. Na mali za baba yetu, moja ya mali ni uzima wa milele, kuishi milele, kutokufa tena, kuishi na afya, kuishi na amani, kuishi na ushindi, kuishi na nguvu, kutembea katika baraka. Hizi zote ni baraka zitokanazo na baba yetu, kwa sababu baba yetu ndiye mwenye nazo na sisi ni warithi wake. Kwa hiyo kama ukiishi bila kuokoka, wewe unaimisi hii faida, kwa sababu faida hii inakwenda kwa waliookoka, ndio wana haki ya kuipata hii, waliokubali kuokolewa na Kristo. Na mimi niseme, ukiishi bila kuokoka, wewe uko kinyume na Yesu, kwa sababu Yesu anaitwa Mwokozi. Hawezi kuwa mwokozi wakati haokoi. Ningesema hawezi kuwa mwokozi wakati hajawahi kuokoa, kama angekuwa alikufa na hayupo tena. Lakini nasema hawezi kuwa mwokozi wakati haokoi, kwa sababu Yesu mpaka sasa yu hai na anaendelea kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kuishi bila kuokoka, wewe ni mpinga Kristo, na wala usisubiri yule ajaye wa namba 666. Wewe tayari umeshaingia kwenye grupu la wapinga Kristo, kwa sababu unaishi kinyume na kilichomleta Kristo. Unakanusha kwamba hakukuwa na sababu ya Yesu kuja. Lakini namba 4, faida ya 4, mtu anapookoka anakuwa na uhakika wa kuishi bila kurogwa duniani. Ngoja nikusomee kitabu cha Hesabu 23:23. Sikilize. Kitabu cha Hesabu 23:23. Biblia inasema hivi, sikiliza. Nikusomee hapa 23:23, neno la Mungu linasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Mtu anapookoka halogwi. Yakobo au Israeli ni mtu mmoja, lakini ni mtu ambaye aliteuliwa na Mungu, akaishi maisha ya kuteuliwa na Mungu, na huyo ndiye amezaa Yakobo, ndiye amezaa taifa la Israeli. Na taifa la Israeli ni taifa teule, ni taifa takatifu, ni taifa la Mungu, ni kipenzi cha Mungu. Unapookoka unapata haki zile zile anazozipata Mwisraeli mbele za Mungu, kwa sababu Biblia imeshatuambia kitabu cha Yohana 1:12 ya kwamba waliompokea aliwahesabia haki vile vile kama Waisraeli kuwa wana wa Mungu, kuwa watoto wa Mungu. Na kwa kuwa tu watoto wa Mungu, sisi tu warithi. Hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uganga. Hata ungelienda kwa waganga ukapiga ramli ukatuma jini, litarudi kwa mlokole, haliingii, na likiingia haliponi, litatoka limebabuliwa kwa moto wa Kristo. Kwa nini? Mtu aliyeokoka yuko salama, haguswi, hachezewi. Katika kitabu cha Isaya neno la Mungu linasema, Isaya 54, neno la Mungu linasema hivi, sikiliza nikueleze wewe ambaye unadhani kutokuokoka ndo fashion. 54 mstari wa 17, Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Watanena maneno, wale wanaitaka kuchueleleza, watasema maneno, watanyunyizia maneno kwako, watakutamkia maneno mabaya uharibikiwe, watajaribu kukamata nyota yako, watajaribu kukuandama ili wakuue kwa ajali, watajaribu kukusingizia. Lakini Biblia inasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, watatuma majini yatawarudia. Na kila ulimi utakaonena neno lolote, liwe la uongo, liwe la kukusingizia, kwa ajili ya kukuangamiza wewe, utauhukumu ule ulimi kuwa mkosa. Tena anasema hivi, huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao. Hii ni haki yetu sisi tuliookoka, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kama hujaokoka, haki hii huna. Hujaokoka, unamtumikia shetani, unafanya vya shetani, unaiba watu, unawaibia watu kwa kamari, unawaibia watu kwa mtandao, unavuruga mapato yao, unajeuri, unazini hovyo, unachepuka kwenye ndoa yako. Huyu ni msichana, lakini msichana hewa, ulishaharibiwa wewe, ni mzinzi, hauko tayari kutulia. Ni kijana lakini ni kiwembe, hauko tayari kutulia. Ni kibaka, hauko tayari kutafuta vitu kwa jasho lako, hauko tayari kuridhika na unachopata. Ni mwizi kwa kutumia kalamu, ni mwizi wa fungu la kumi. Haya ya kuhusu na matokeo yake hutakutanaga na Mungu kuanzia duniani mpaka baada ya kufa. Kwa nini? Hujaokoka. Ili yawe yako lazima uokoke, ili kila silaha itakayofanyika watakayoiunda kiujanja ujanja bila we kujua isifanikiwe juu ya maisha yako. Hiyo ni faida ya nne. Lakini faida ya tano, mtu huyo anakuwa na uhakika. Mtu huyo anakuwa amepata kibali cha Roho Mtakatifu kuingia ndani yake. Unapookoka unapata kibali cha Roho Mtakatifu kuingia ndani yako. Ukisoma kitabu cha Yohana 14, 16, 17 utagundua anasema yule Roho Mtakatifu atakuja aishi ndani yenu. Haya maneno alikuwa waelezi waliokuwa nje, Mafarisayo na wanadini, aliwaeleza wale wanafunzi wake waliokuwa wanaambatana naye, walioamua kuachana na dhambi na wakaishi maisha anayotaka yeye. Haya maneno aliwaeleza wao kwamba Roho Mtakatifu atakuja akae ndani mwenu. Wale wa nje, ndio maana wakati ule yalipotimia haya maneno kwa hawa wanafunzi, wale wa nje walianza kusema hawa watu wamelewa. Haiwezekani Bwana. Na waliposema wamelewa, Matendo ya Mitume 2:38, neno la Mungu linaniambia ya kwamba Petro akasimama akaanza kuhubiri Injili. Wakati amehubiri Injili kwa kasi, kwa sababu ya yule Roho Mtakatifu aliyekuja kwa watu hawa kwa sifa ya kuokoka. Sasa watu wakaguswa, mioyo yao ikachomwa, wakauliza tutendeje sasa ili tupate kuokoka? Petro akawaambia, tubuni mkaamini Injili na mkubali, na mkisha kubali kipawa hiki ambacho ni Roho Mtakatifu, ndipo kitakuja ndani yenu, nanyi mtajazwa, maana Mungu ana upendeleo. Kipawa hakiji kwa mlevi, hiki kipawa hakiji kwa mwizi, hakiji. Na kama kitakuja kinatafuta tu kuileta hukumu ya Mungu, lakini hakiwezi kuileta neema ya Mungu ya wokovu kwa mtu jeuri. Maana yake huwezi ukafa we mlevi, huyo Roho Mtakatifu akakubeba kukupeleka mbinguni. Huwezi, kwa sababu dhambi huwa inamuua mwenye nayo. Kwa hiyo ili Roho Mtakatifu aishi ndani yako, upate kuwa na faida ya Roho Mtakatifu, lazima ukubali kuokoka. Faida ya sita ya mtu aliyeokoka, faida ya sita ambayo mtu anaipata baada ya kuokoka ni mtu huyo jina lake linaandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, neno la Mungu linazungumza, linasema, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, neno la Mungu linaniambia hivi: yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye ashindaye, Sikiliza, unaweza ukasema sasa, mbona anasema yeye ashindaye, maana yake baadaye. Lakini katika kitabu cha Wafilipi Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Lakini katika kitabu cha Warumi Biblia inasema sura ya 8 ya kwamba Kristo Yesu ndiye ambaye ametushindia. Maandiko yanasema katika Kristo tunashinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu aliyetupenda. Kwa hiyo ushindi wetu sisi ni dhahiri. Tumeokoka mahali hapa tulipo, na hivi tunavyoendelea kusafiri na Yesu tayari tuna uhakika wa kuingia mbinguni, na shetani tumeisha mshinda, kwa sababu Bwana tuliye naye, vita ni yake. Vita si yetu ya kupambana na mapepo, vita ni ya Bwana. Na ndiyo maana akasema muombe kwa jina langu, kemeeni, fukuzeni, pozeni wagonjwa kwa jina langu. Hatuna jina la mtume mwingine, hatuna jina la jamaa yeyote, hatuna mtu yeyote wa mitaani, hakuna nabii mtaani wala mchungaji yeyote ambaye kwa jina lake wagonjwa na mapepo yanaweza kutoroka yakawaachia watu wakafunguliwa. Ni kwa jina la mtu mmoja peke yake aliye na sifa ya kuishi milele, aliye na sifa ya kutokukamatwa na kaburi, aliye na sifa ya uhai, aliye na sifa ya kuokoa, aliye na sifa ya kuponya magonjwa, ambaye hana rekodi ya kulazwa hospitalini wala kuugua toka ameishi mpaka anamaliza kazi. Hata alipokufa bado akafufuka tena. Yeye yu hai, Kristo Yesu. Kwa jina lake masikini wanatajirika, vipofu wanaona, viziwi wanafunguliwa, viwete wanatembea, masikini wanamiliki mali, watu wenye mikosi mikosi inayeyuka, nyota zilizokamatwa na kutekwa nyara zinanyofolewa, mizimu inawaachia watu, wanatembea kifua mbele, watu wanatembea kwa jeuri hawalogwi. Watalala wataamka salama. Watatembea barabarani, utatega majini yatawapisha njia. Watakuwa wamekaa, jini litaingia kuvuruga ile ndoa. Kwa jina la Yesu ndoa itaunganishwa na maisha yataendelea yaliyojaa amani. Kwa nini? Jina lake mtu huyo Kristo Yesu aliye hai, huyo peke yake ndilo jina ambalo linaweza kuokoa na kusababisha mtu ambaye ni wewe uandikwe katika kitabu cha uzima. Bahati mbaya yako huko kwenye kitabu cha dini yako, bahati mbaya yako huko kwenye kitabu cha mtaa wako, bahati mbaya yako huko kwenye sensa ya serikali ya Tanzania peke yake, hauna zaidi ya hapo, haujulikani mbinguni. Kwa nini haujulikani? Ni kwa sababu maisha unayoyafanya, matendo unayoyatenda yanadhihirisha wewe hauko kwenye kitabu cha uzima, wewe ni maiti. Ndiyo maana maandiko yanasema unalo jina la kuwa hai, lakini kwa tabia na matendo yako wewe umekufa. Na mahali pengine Biblia inasema katika Timotheo ya kwamba yeyote asiyejizuia kutenda dhambi amekufa ingawa yuko hai. Kwa hiyo unapokuwa unaishi maisha ya dhambi, tafsiri yake wewe jina lako lilishafutwa kwenye kitabu cha uzima. Dhambi yoyote unayofanya, ukorofi wowote unaofanya, huyo mke unayemtesa unamwacha ndani ya nyumba, unaenda kula vyakula vizuri na malaya, unakuja ni mke wako wa watoto huyo ndiye umemfanya kuwa ngoma, umemdunda, umemfanya kuwa ngoma ya kijiji, hutaki kumuona anacheka, au ulimuoa na sura nzuri, leo hana sura, kachakaa dada wa watu, maisha yamegoma. Alikuwa na maumbile mazuri, leo amenyong'onyea, hana raha, alafu wewe unaendelea kunenepa tu, unaendelea kucheka tu. Saa inakuja utagundua ulipoteza muda. Nataka nikushauri, okoka leo, okoka leo ili upate faida. Lakini faida ya saba, mtu huyo anakuwa na uhakika wa maisha baada ya kufa. Unapookoka unakuwa na uhakika wa maisha baada ya kufa. Haukai tu ndiyo, si tu ili mradi tu tunaokoka, lakini pia tuna uhakika wa maisha baada ya kufa. Biblia inasema kitabu cha Yohana 11:25-26. Neno la Mungu linasema Yesu akamwambia, anamwambia Martha, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Na swali linakuja, unayasadiki hayo? Anasema Mimi ni ufufuo na uzima. Huyu ni Yesu anajigamba. Nani aliwahi kujigamba nabii gani? Imani gani yenye nabii na mtume na mchungaji na mwinjilisti na Mungu mwaminifu mwenye kujigamba kama hivi? Nani na ni imani gani ambayo ina Mungu ambaye aliwahi kudhubutu kuja akauvaa mwili, alafu akaonekana, akatembea nasi, akakaa nasi, akala nasi, akavumilia mapito yetu? Nani? Ni imani ipi itokeze isimame? Kama haipo, kuokoka ni lazima. Bila wokovu huna imani, na kama unadhani una imani, hiyo ulionayo ni feki, kwa sababu una Mungu ambaye si kielelezo. Wa kwetu ni kielelezo. Aliuvaa mwili akaja duniani, akaishi, akapambana na vikwazo, alafu akashinda, alafu akasema, oh, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya! Oh, unataka Mungu yupi? Unataka Yesu yupi? Huyu ndiye Mungu wa kweli anayeweza kukusaidia baada ya kufa. Kuna watu wengine unawahubiri alafu wanasema mimi nitaokoka baadaye, alafu umemhubiri amegoma sana, elekea kufa, ni mgonjwa, amelazwa labda hospitalini, labda wapi, huko kota alitoka, analewa, anazini, anaroga, anafanya uongo, amebeba mailizi, anachepuka, anaiba, anavuta sigara, anavuta bangi, anakula madawa, anakula unga, mkorofi, mvivu kazini, ni masikini, lakini masikini jeuri, kiburi juu, ni mtu wa matusi, mchambuzi wa wengine wasivyo wazuri, wabaya wabaya, wakati na yeye mwenyewe huenda sura yake na yeye ndio hivyo, lakini mkorofi, mtu anayechambua chambua sura za watu. Halafu sana elekea kufa, mambo yamegoma, anapumulia pua moja, ndipo anaanza mnitie mchungaji, mchungaji aje niombe, Na wao wanakimbia mbio, mchungaji uko wapi? Karibu muombee mtumishi huyu, muombee. Anaombewa, sema Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, nakufa, naomba unifute jina langu kwenye kitabu cha uzima, naomba nikifa nije kwako. Amen, amen. Ile tu ameongoza labda sala ya toba saa 2 asubuhi, saa 6 mchana anakufa. Tunaanza kushangilia, oh jamani, tunamshukuru Mungu, angalau amekufa, ameokoka, amekufa, namjua Mungu, yuko mbinguni, tutamuona. Tunaanza na nyimbo, haleluya tutaonana, haleluya tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba, haleluya tutaonana. Uliwahi kwendako kujua kama kaendako uko mbinguni? Wewe unajua ameenda? Ngoja nikueleze. Wewe unayeishi kanda ya ziwa, wewe uliyeko kisiwani, wewe uliyeko sijui wapi, ambaye huwa unaonaga samaki wabichi hawa, fikiri asubuhi umeletewa sangara na muuzaji, sangara fresh, akakwambia 20,000 au 5,000, wewe ukamwambia 5 sina, nina 2,000, akakataa, akazunguka na huyo samaki mbichi barabarani, ndani, mitaani, wapi wapi, wa 5,000 akakosa, wa 4,000 akakosa, wa 3,000 akakosa, wa 2,500 akakosa. Kwenye saa 1 jioni, tangu asubuhi, jioni saa 1, saa 2 usiku, ndipo anarudi kwako na yule samaki ameshaoza, ana harufu, ameshanuka. Anakuambia, jamani, baba fulani, mama fulani, naomba ununue huyu samaki umchukue kwa ile hela uliyokuwa umesema asubuhi. Basi wewe unaweza ukamnunua? Mbona unanijibu hapana? Mimi nilifikiri unaweza kumnunua huyu anayenuka nyambore, kumbe hauwezi. Sasa kama hauwezi kumnunua, kwa nini? Ni kwa sababu samaki ameoza na wewe unataka fresh. Sasa fikiri, wewe umeelezwa mapema kuhusu Yesu, umeelezwa kwamba tukifa tunafufuka, tuna uhakika wa kuishi tena, na kule tuendako, mstari wa 26 anasema huko tunakokwenda kwenye maisha mapya, kila aishie kule kwa kumwamini Yesu hata kufa kabisa. Lakini mpendo wangu, wewe umeelezwa mara ngapi alafu unakataa kuokoka? Utaki. Kila ukihubiriwa utaki, unasema nitakuja kuokoka baadaye. Sasa unaelekea kufa, wewe umeshakuwa nyambure, umeshaoza, umeshaharibikiwa, umemkataa Yesu ukiwa freshi. Yesu amekutafuta kwa hela zote, kwa gharama zote, mikutano imeandaliwa, watu wametoa fedha, umekataa.
Watu wamekufuata mpaka nyumbani kukuhubiri, umekataa. Kwenye redio hivi tunakuhubiri, hii ni fedha inatembea hapa, umekataa. Halafu jioni jioni unaelekea kukata roho, ndio unaita mchungaji aje akuongoza sala ya toba. Eti ukimaliza kuongoza sala ya toba ukafa tu, ionekane ameenda mbinguni. Nani aliwahi kukuambia Mungu ndiye mpokea nyambore? Ila wewe huwezi kupokea nyambore. Nani alikwambia? Ukifa ukiwa nyambore, unamtaka Yesu jioni jioni, umeelekea kukata roho, ndipo unamhitaji Yesu. Jipange kutupwa jehanamu, hutapona na jehanamu milele. Ghadhabu ya Mungu ni kwa kila mwenye kiburi, hutaingia mbinguni. Uokoke upate faida hizi, uishi ukiwa na uhakika wa kuishi tena baada ya kufa. Utababaishwa na kifo, hutatishwa na jehanamu, utalala, utakaa bila kulogwa na shetani hata kugusa. Yesu amenituma nikueleze, yu hai kwa ajili yako. Mungu akubariki. Okoka leo. Sikiliza, uje kanisani tukufundishe neno la Mungu. Tuko Migera, wewe unayeishi Bukoba, wewe uliyeko kwenye miji, kwenye vijiji, kwenye mawilaya, hebu tafuta kanisa la watu waliookoka. Tafuta kanisa la watu waliookoka, ukajifunze neno la Mungu likusaidie utubu dhambi zako, ili faida hizi ziwe sehemu ya maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akushikilie. Bila wokovu na kueleza kweli, unapoteza muda. Bila kuokoka, bila kuetafuta kanisa la watu waliookoka, ukatubu dhambi, faida hizi hutazipata. Na kama mtu hajapata faida, maana yake kapata hasara. Na kama ameamua kurudisha fedha, maana yake utakuwa unaishi bado duniani, ndio kurudisha fedha yako uliyoiweka. Lakini kula hasara ni baada ya kufa, hutaingia mbinguni. Kubali leo, Yesu yu hai kwa ajili yako. Mungu akubariki. Yesu anaokoa. Nataka nikuelekeze tu uende kwenye makanisa ya watu waliookoka yakusaidie kwa habari hii. Mungu akutunze, akuinue na akufanye mali yake kweli kweli, na kamwe adui asikusogelee. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Toba ya kweli ni kutotenda dhambi na kutafuta mchungaji wa kiroho aanze kukufundisha. Karibu kanisani Migera, kanisa la EAGT, kona ya Baraka Migera. Migera kona ya Baraka, kanisa ni EAGT. Namba zangu za simu ili nikupe maelekezo zaidi, pengine unataka kuokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako, si tu zile za kupiga nataka kuombewa, nataka unisaidie mawazo. Ni kuokoka kwanza, ndipo faida automatically zinajileta. Namba ya simu usibipu, piga kabisa au tuma message 0765 83 40 93, 0765 83 40 93. Mungu akubariki sana. Naitwa Mchungaji Joel Emmanuel, Jembe la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen.